Ya Gift Fred ukuona we. Azizi Konkoni ukuona we. Yote yale si tumeangalia sisi. Kwa hiyo wala hatuna shaka. Sisi tunachoangalia usajili wetu sisi. Usajili wetu sisi unavyofanya vizuri, basi tuko hapa.
Wewe Mzaramo,
Umemwona huyu Arafati?
unachoangalia hofu yako zile tano zisirudi hapa Mzaramo.
Huyu Arafati, sikiliza basi. Ngoja kwanza Arafati, vizuri umekuja. Arafati yeye ndo aloshauri kwenda kumchukua yule Ahmada. Sisi tumesema yule mrefu, lakini ana mwendelezo wa mechi, akicheza mechi mbili anabongonyoka, anacheza mechi tatu. Hatukumwacha kuwa hajui mpira, anajua, lakini anajua, si ndio maana Simba wakimchukua mchezaji mzuri anacheza mechi mbili, ya tatu anabongonyoka, ya nne mwaulize Arafati, ngoma anaumia kichwani na mguu goti linabongonyoka.
Kumbe mpira anajua. Kwa hiyo sasa Yanga wamefuata kile. Ah bwana we, kwamba Yanga wamefuata sasa kile kiwango chao.
Mzuri atakayetokea Zanzibar, mimi nikiwepo hapa Zanzibar, nyinyi mkampata.
Kuna mchezaji mzuri
Hakuna.
Mchezaji mzuri atakayetokea Zanzibar, mimi nikiwepo hapa, nyinyi mkampata.
Umemwona Saleh Karabaka
Nakwambia hakuna mchezaji mzuri hapa Zanzibar.
saa saba amesainishwa, saa 2 anatia kamba siku ile ile.
Hawa maisha yao, hawa ni copycat.
Shehani si umemwona kacheza mechi ngapi? Kapiga assist hata moja hapa.
kiungo yule
Kuna goli, kuna Shehani goli lake la kwanza, mimi simalizii tena.
Kiungo vipi? Anacheza namba 8.
Wewe unajua.
Simba gani kawafunga?
Simba
Shehani ana miaka 17.
bwana makamu tunakuomba makamu tunakuomba
Muulize. Ana miaka 17.
kavaa jezi hii.
Ana miaka 17.
Kavaa jezi hii.
Wale sisi yule ana miaka chini ya 20.
makamu kuna hii hapa ilikuwa ina trend, picha zilikuwa zina trend kwamba leo rais yupo nchini Ufaransa, na Ally Kamwe alituambia kwamba kuna vyuma vimefuatwa.
Endeleeni nayo.
Hebu Mzaramo amesema kwamba ni kawaida yenu kwenda kupiga picha kama hizo, lakini mwisho wa siku hakuna kitu. Unamwambiaje Mzaramo?
Hawa walisema pia tumeenda kupiga picha na mama yake Aziz Ki. Kilichotokea, Aziz Ki akampiga mtu pale goli la kwanza pale Benjamin William Mkapa. Wanajua habari zetu hawa.
Wanajua habari zetu.
Kwa hiyo maneno maneno tumewazoea.
Kwa maana hiyo watarajie vyuma kutoka huko Ufaransa.
Sisi sio Ufaransa tu, sisi
Wanaweza wakafanya mapicha picha karibuni 10, alafu ikaona moja ikawini. Si unaona hapa, unamuona huyu Agostino Okra, watakwambia wamewini, lakini hawa wanaferi. Huyu kaenda yeye na engineer, ujue hawa ndo vinara, yeye na engineer.
ngoja nikwambie mimi.
Kaenda kumsajili yule Gift Fred, anacheza Mapinduzi peke yake. Kaenda kumsajili Azizi Konkoni, mashabiki wanataka wamuone, hawamuoni. Umeelewa?
Majibu yake anayo.
Ndo mimi nakwambia wewe.
Mzaramo majibu yake yalikuwa Novemba 5.
5 hiyo.
Basi tutaonana. Madam tuombe Mungu tu kwa kuwa upo tutakutana.
Kwa hiyo Mzaramo bila shaka umemsikia na amesema kwamba ninyi mnasema kwamba wanapiga tu picha, lakini kumbe kuna mastaa wanatafutwa.
Lakini na Messi amenisikia au nilivyokuwa nasema, si nimesema mbele yake hapa.
Amesema hamuamini
Amesema na mimi nimemhakikishia, nani kamwambia. Mwishoni katoka unyoya. Nimempa Gift Fred, umeenda kumsajili na mapicha picha bure kabisa. Hamna asiyojua, we unajua, mimi najua, yeye anajua. Azizi Konkoni bure kabisa. Afizi eti Azizi, Afizi bure kabisa. Hamna kitu. Anakwambia kwamba hakuna mchezaji tutamsajili hapa Zanzibar. Akafanyaje?
kama anamjua nyie hamwezi kumpata.
Sasa Shehani sisi hatukumtaka. Simba hawajamtaka Shehani. Mwisho wa siku anakwambia oh, kaenda kucheza kule. Shehani mkubwa, wale watoto wadogo, hata kama unaona zile height, unaona wao wako mijeba, wale watoto ni wadogo.
Kwa hiyo
Simba tumeanza na kikosi kidogodogo. Watoto wadogo wao mijeba wale kule. Kwa hiyo wakamjumuisha na Shehani pia kule kule.
wakubwa wamecheza dhidi ya watoto tu.
Au kuona we? Si umeona wao mijeba, hawa watoto wadogo.
Wanasema sasa ule si urefu tu.
Sasa Shehani si angefanya vizuri hapa, kwa nini afanye kule? Hapa hataki. Hapa hataki, kacheza mechi tatu hapa. Hapa hataki. Tuliomsajili sisi Saleh Karabaka, nimekwambia kasajiliwa saa 7 mchana katangazwa, lakini saa 2 usiku kati ya kamba, tena kamba yenye ufundi maridadi. Kamwangalia kipa kaama, akasema naipeleka pale. Kaipeleka pale, kipa kalazimisha, kataka kwenda kumvamia nguzo. Mwisho wa siku anagalauka. Huyo huyo anayosema kwamba hapa hatukimsajili mtu hamna kitu.
Kwa mwendo wenu Simba Sports pamoja na Young Africans, unaziona wapi timu hizi kwenye mashindano haya?
Hawa wana shughuli. Mechi ya pili unaona, mechi ya pili wana kichwa kinawauma. Ya pili mashabiki wanalalamika. Wao kuwaona mashabiki wanalalamika. Mashabiki si wametoka wote wanalalamika, sijui nini, sijui hatumuoni nani, sijui nani. Sio ushatuona tunasema kwamba hatumuoni Kibu, hatumuoni Enonga, ushatuona sisi hatumuoni Chama, ushatuona. Hatumuoni Klamu, ushatuona. Sisi hatulalamiki, hatusemi hatumuoni Mohamed Hussein.
Hatulalamiki. Kwa hiyo wao ndo wanalalamika. Mwisho wa siku ndo maana unawaona wanakwambia kwamba Simba wanapanga full mkoko.
Full mkoko mnasema. Wanasema mashindano hayo.
Sasa kama full mkoko, labda nikwambieni tu. Mechi ya kwanza tumecheza mechi mbili. Mechi ya kwanza goalkeeper alikuwa Ayubu. Kulia alikuwa Shomari Kapombe, kushoto alikuwa Kameta Duchu. Namba 4 Hussein Kazi, sentafu Chefondo. Au sio? Mechi ya ngapi hiyo? Upande wa nyuma huo. Sijakuja huku mbele, mbele kulikuwa na rotation nyingi. Mechi ya pili goalkeeper Ali Salim, kulia Shomari yule yule. Kushoto Israeli Mwenda, namba 4 Kennedy Juma. Namba 5 Chefondo. Namba 6 Hamisi Abdalla. Umeona hiyo rotation? Tunabadilisha. Sasa wakisema hicho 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 vipi? Wao hawafanyi hicho hicho. Si umeona leo nani kaanza? Jonas si alianza mechi ya kwanza? Alianza mechi ya kwanza, sio? Mechi ya pili sikacheza. Ya tatu sikacheza. Sasa unasema yule Crispin Ngushi si alianza huko na sisi tuseme wao. Hii ni la mkosaji. Simba tutavuka kwenye hii hatua tukiwa na pointi 9.
Bwana shukrani.
Wao wamecheza mechi 3 wanaondoka na pointi 7, lakini sisi tunacheza, wao wamecheza mechi ngapi? 3. Wanaondoka na pointi lakini sisi tuna 2, tuna 6, tunamaliza nyingine 9. Asanteni sana.